Manake taasisi zote,
Inaswihi, sidhani kama itakuwa inaswihi mtu ambaye kabeba sheria za jamhuri anaenda kuobei kwa mtu mwenye sheria, mwenye kanuni.
hakuna kitu umekizungumza hapa. Umesema wale wana sheria ndogo ambazo wameundiwa kwa ajili ya kuandaa hivi vyama ambazo zinatoka kwenye katiba mama. Sawa?
Yaani ni sheria hii ya kazi na mahusiano kazini. Ni sheria ambayo inatokana na sheria mama. Imo ndani ya sheria ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini tunaisema kwamba ni sheria ndogo? Kwa sababu ni sheria ambayo inakuja kuainishwa
Manake hapo mimi naona hapo kuna kanuni ambazo
baada ya mapendekezo ya Kanuni sio kanuni kama ni sheria Ile pale ni sheria
kuna sheria, sawa, kuna sheria. Baada ya sheria, ile ni sheria ndio, lakini ndani yake kuna kanuni zipo.
Sasa kanuni sasa
Baada ya sheria. Sasa na ndio maana hapa unapata kwamba kuona kwamba kuna sehemu huyu yuko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano na wewe uko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini pale kwenye katiba ya Jamhuri pale ndani categories.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Sasa hapa inakuwaje? Inakuwa hivi. Vyama vya wafanyakazi sheria zao ni sheria ambazo zina rule on the world, does not to rule in Tanzania only. Hii zina rule on the world. Yaani sheria unayoweza kuiona hapa Tanzania inatumika kumsimamia mfanyakazi, ndio sheria hiyo itatumika hata Kenya, hata Uganda, hata Rwanda, Burundi, Uingereza, wapi. Kwa hiyo zimo katika ni international law.
Yani maanake zile sheria katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano imezipokea na ikaziweka ndani ya katiba.
Imezipokea ndani ya katiba. Kwa hiyo ni international law.
Katiba mama. Yeah.
Sasa basi, kwa kuwa ni sheria zingine zimekuja kama sheria ngeni ambazo zikapokelewa kwetu sisi, zinakuwa sio sheria mahususi kuhusu Mtanzania, kwa sababu bado ndio maana zinakuwa na maridhiano. Yaani ukiikosea ile sheria kuna sharti ya maridhiano kwamba mkae mridhiane. Ndio maana unaona kuna mahakama ya CMA kazi yake ni kufanya maridhiano. Ndio kuna hatua hizi mbili, kuna hatua ya arbitration na arbitrations.
Okay. Okay.
Hizi zote ni hatua ya mahusiano tu, lakini sasa sheria hizi ambazo sisi zimetucontrol sisi watu wa vyama vya nani, sisi watu wa taasisi ni directly sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiikosea hiyo unakwenda mahakama ya hakimu mkazi, district court au resident magistrate court, unakwenda kuattend hiyo court.
Ya, na ndio maana umepewa, direct, lakini wote tunatoka kwenye sheria mama ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Ndio.
Hii yote ndio imeleta haya.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana nasema
Sasa nilikuwa nataka kukufafanulia hapa kwamba different yetu ni ipi kati ya vyama vya wafanyakazi na nani na taasisi.
Tukiweka mbali different sana sana, nataka watu waelewe mahusiano, tunafanyaje kazi hapo.
Sasa tuna hapa ufanyaji kazi wetu sisi uko hapa kwamba taasisi kama taasisi sawa, yenyewe kazi yake ni kuhakikisha inatengeneza taratibu zote za kuweza kufanya huyu mtaalam dereva awe na right ya kudai haki zake kisheria, lakini pia kuhakikisha kwamba huu utaalamu wa udereva hapa Tanzania, basi utaalamu huu unabaki kuwa ni kazi yenye heshima, lakini pia utaalamu huu ubakie kuwa ni kitu ambacho kinategemewa katika taifa hili. Sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, taaluma hii ya udereva sio sekta rasmi, na hivi leo tumekuja kimkakati kama TATAMATA, tumekuja kimkakati kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba ndani ya muda wetu wa kuhudumu kama taasisi tutahakikisha kwamba tunairudisha taaluma ya udereva kuwa sekta rasmi, kwa sababu tayari ndio imekusanya nguvu kubwa, nguvu kazi kubwa sana ya nchi. Vijana wengi wako included katika hii kazi. Sasa kwa nini sio sekta rasmi?
Hapo ndio tunapokuja, yani hapo ndio kwenye
Lakini vyama hivi vyetu, lakini vyama vyetu vya wafanyakazi ambavyo tuko navyo, hivi vyama vyenyewe vimeobey, vimekubali kwamba kuendelea hii udereva kutokuwa sekta rasmi.
hapo ndipo ambapo tunakuja mahali ambapo kila mtu anahitaji kujua kwa hizi taasisi.
Labda Bwana Mdete, mimi nikuulize swali moja. Labda mimi nikuulize swali moja.
Ya, niulize.
Hivi leo unataka kuniambia makampuni yote Tanzania Ambayo unayajua wewe yote Tanzania, ndani yake kuna vyama vya wafanyakazi.
Yako mengine hawavipo vyama vya wafanyakazi ndani.
Je, inamsababisha yeye asifanye kazi?
Yale ni makosa kisheria.
Umeona? Lakini je, anafanya afanye?
Ni makosa kisheria ambayo wanafanya kwa sababu ni sheria ambayo iko wazi.
Je,
Ukishakuwa na mfanyakazi, mfanyakazi anatakiwa ajiunge kwenye vyama vya wafanyakazi ili aweze kuzipata zile haki zake.
Okay, ni je wanafanya sasa?
Nani atakwenda kuzisimamia?
Sasa kwenye taifa letu
Kwa sababu yule anayekwenda kuzisimamia, kwa sababu hivi vyama vya wafanyakazi, sisi tukisema hivi tu kwamba tuseme kwamba vyama vya wafanyakazi vitekeleze majukumu yao, taasisi zifanye majukumu yao, lakini pale tunapokuja kukutana, tunapokuwa pamoja, basi twende tukafanye kazi pamoja, kwa sababu hapa sasa hivi taasisi kama taasisi haiwezi kuingia kwenda, haiwezi kwenda kwenye kwenda ikazungumzia habari ya mshahara wa mfanyakazi ikiwa pale kuna chama cha wafanyakazi kipo pale na kazi yake ni kwenda kusimamia na kuboresha.
kazi yao. Okay, ndio. Na ndio maana sasa
Sasa iwapo kama mahusiano haya yametengenezewa wigo huo mkubwa kiasi hicho, maanake ni kwamba ni wazi kabisa kwamba hizi haki tunazokwenda kuzitafuta, yani tafsiri yake ni kwamba hatuzipati leo, tutazipata lakini tutachelewa kwa kutafuta njia zingine.
labda tufanye labda nijaribu kukuambia hivi, iko hivi. Uwepo wa taasisi una maana kubwa sana, kwa sababu taasisi ndio inaye.